Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge, mjukuu wa Mama Ngina. Mimi nataka kusema kitu kimoja na hii nataka kuambia jamii ya Western. Kuna mchezo ambao tunachezewa sana sana. Tunachezewa sisi kama Wajaluo, tunaibiwa kura, then tunatumika kama tools kutengeneza hiyo serikali, na baada ya uchaguzi tunarudi tunanyang'anywa. MULUYA pia ako na namba, zikifika wakati wa kura wanaleta chama mingi kama chama cha malaya, nawekwa kidogo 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 kidogo, kura ikiisha wanaitwa wengine kwa meza, wanakula, kesha wanaanza kupigana. Nataka kuambia MULUYA kitu kimoja. Wakati imewadia MULUYA simame na jitambulishe kama MULUYA kamili. Na wache upuzi ya Bukusu, Mnyore, sijui nani, achana na vitu kama hizo. Achana nayo kabisa. Kama mnataka mkombozi, fuateni kiongozi wenu mmoja ambaye atawapigania haki yenu. Kwa sababu Waluya ndio kuna viongozi kama 60 na chama kama 100,000. Chama ndogo ndogo yenye aina zingine kama ni kama kibanda ya mboga. Unapata mtu ambaye hata hawezi pata hata women rep ama mzee ya nyumba 10 kama nani? Nani? Eugene Wamalwa. Nataka kuambia Wamalwa, hata nyumba, uongozi wa nyumba 10 huwezi chaguliwa Western ama na Kenya mzima. Wewe umesaidiwa, chama chako imekuwa popular through governor wa Trans Nzoia na through huyu mvuta bangi huyu Salasya huyu. Then ukasaidiwa, chama imekuwa popular, imejulikana sasa Kenya mzima, wewe unaanza kumea kiburi. Tunakuambia kwamba chuma chako kimotoni na tuwezi kuabudu Eugene Wamalwa, mtu ambaye asichaguliwa hata women rep Kenya hii. My friend, chama chetu tuko na chama, na hiyo chama kama unataka kujua chama itakufa, wacha Salasya wajiondoe kwa chama, wacha mheshimiwa gavana Tasia wajiondoe. Hiyo chama hata MCA moja itawahi patikana hapo. Kwa sababu badala utulie mjenge chama, wewe umeanza kiburi. Wewe unaanza kudanganywa hapo bwana. Lazima chama, kama unataka chama, kuweni na chama moja ya Western, ndio mubageni kwa meza kwa share yenu. Saa hii vitu inajengwa. Ukiangalia hata vitu inafanywa Luoland na vitu inafanywa Western, haina tofauti, giza na usiku. Na Wetangula is the third command. Haya, mwingine ni prime cabinet. Ukiunganisha pamoja wameshinda hata Kindiki. Wao wako na cheo lakini maendeleo haiko Western. Ndugu zangu Western, fuateni kiongozi wenu mmoja ambaye atawapigania. Mwache hii mambo ya kufurugana juu ya chama. Chama ipeleki mtu mahali. Fuateni kiongozi mmoja. Namna mlipiga kura kwa kauli moja mwaka 2002 kwa mwaka 2002 kwa mheshimiwa marehemu kijana Wamalwa, na mkaona wingi na faida kura yenu. Wakati imewadia 2027, msidanganywe kugawanywa kwa misingi ya jamii kutoka nje. Malala ameshikilia kule chama ya sijui inaitwa aje, sijui DPC, sijui what. Then anakuja anaambia MULUYA usichague chama chetu, chagua chama ya Mkikuyu. Bwana wewe ni mjinga kiasi gani bwana? Hiyo ndio pusi. Mimi ningependa kuambia mheshimiwa kama Tasia, mjipange kama jamii, muweke nyumba yenu pamoja. Muache kujigawanya ya kwamba mimi niko na chama, sijui niko na nini. Ndugu zangu, hizo ni vioski. Mfuatini kitu kwa ajili mambo ya manufaa ya MULUYA. Eugene Wamalwa, mimi nataka nikushauri kitu kimoja ndugu yangu. Huwezi chaguliwa MCA, na hiyo ni ukweli ambayo imejulikana. Huwezi hata nyumba kumi huwezi pata Eugene Wamalwa. Punguza kiburi. Kubali ndugu yako Natembeya kuwe kwa chama, ama kama hutaki tuta walk out, then hiyo chama yako tufunge. Kwa sababu hatuwezi kuwa popular. Governor huyo amefanya Eugene Wamalwa amemea kiburi leo hii. Na amemea kiburi kwa nguvu ya mheshimiwa Governor Trans Nzoia. Ukiondoa Natembeya kwa hiyo chama, chama inabaki nini? Inabaki mahame. Ndugu zangu, nataka kuambia jamii ya Western, it is high time muangalie Natembeya kama nataka kuwasaidia. Mwache siasa ya shilingi 2. Wetangula ako kwa serikali. Amechukua kona kidogo ya Bungoma, anakulia watu wa Bungoma. Then Eugene pia anataka kukulia watu wa wengine. Hizo ni siasa ilipitwa na kati. Angalia Oparanya yako kwa ODM anakula pesa yake kwa ODM. MULUYA anakula nini? Bwana, tuache siasa ndogo ndogo bwana. Ukiangalia Ukambani Kalonzo amesimama anabagena watu wa Wakamba. But Western ndio wako na kura. Ukiangalia namba zao mingi, lakini wakati wa kugawa rasilimali hao wako. Nataka kuambia Governor Tanzania, simama na jamii yako na muweke tofauti zenu kando na Eugene Wamalwa. Na kicheza chama tunaiba.
Tunaenda nayo. Kwani hiyo chama ni ya mama ya mtu?
Mnachapa yeye.
Hiyo chama sio ya mama ya mtu. Kwanza hiyo chama ni ya baba yangu Uhuru Kenyatta. Aturudishie pesa ambayo tulitengeneza hiyo chama ya DAPK. Tuache kutubeba ufala. Kwanza gavana ndiye anafund hiyo chama. Wewe hakuna hata 10 bob juu inatowi. Na kama yeye ni mwanaume akona chama Eugene Wamalwa, aite mkutano yake without Natembeya, aite Western. Tuone kama watu watakuja. Hawezi kulia jasho yetu kama watu wanatembea, ndiye anakuja kumea kiburi. Tutang'oa pembe yako asubuhi. Wacha kucheza na sisi. Heshimuni gavana. Gavana hana mambo ya mpango ya kukunyang'anya chama. Umenunuliwa, tunajua kuna mna bargain. Ati sasa Natembeya afanye siasa, Waluya mfuate, then yule mama anaye kunegotiate kwa niaba yetu. Kwani sisi ni walevi? Ati sisi tunatengeneza ground, yeye anakwenda kwa meza na chama, anasema mimi nataka cheo yangu. Cheo gani?
Party leader.
Kila mtu akule kurefu ya kamba yake. Kama kamba yako ni futi 2, kamba yetu ni futi 100.
Hey.
My friend, wewe lingana Natembeya my friend. It is high time mliafuate kiongozi wao. Kiongozi wenu ni Natembeya. Sisi tumekuwa na baba.
Elected.
My friend, tumekuwa na Raila Odinga kwa sababu gani? Raila hata kama ni saa zingine tunasema ni mbaya, lakini hakuna hata shamba moja ambayo serikali imetunyang'anya tangu independent. Kwa sababu gani? Akifika hapa najua hapa itaumana. But Western kila mtu anaingia tu. Then wanatumika kama mpira wa condom, wanatupa Western, wanaenda kivyao. Sasa watu wako kwa serikali. Ukiangalia kura ilipigwa ODM ni asilimia ngapi?
Mingi.
Ni nini imepelekwa kwa niaba ya ODM kwa mambo ya handshake? Imepelekewa Waluya. It is high time uliofuata Natembeya kwa kauli moja na waweke mkataba. Wewe mpiga kura ita Natembeya kwa meza. Ambia tunakuweka hapa. Ni nini utatuletea? Kama hajasema kila mtu anakula kwa mlango ya mama yake. It is high time tunataka maendeleo. Hii mambo ya kututumia, enough is enough. Eugene Wamalwa, tafuta kiti Uganda, si Kenya.
Thank you.
Oh mama.